Watoto kwa oxygen tunapeleka wapi?
Katika hospitali ya rufaa ya Kiambu, wodi hapa zimesalia mahame baada ya wagonjwa kuondolewa na familia zao kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya. Wagonjwa waliosalia hapa ni wale ambao hawajakamilisha bili ya matibabu. Wale wanaofika hapa kutafuta huduma za afya nao wakirejeshwa mlangoni.
Unaweza ona kwa hii ward mzima venye umekuja ni sisi tu tumebaki, hakuna watu wengine. Na saa hii sasa situation ni tunashinda tukiambiwa each and every minute, tokeni tokeni.
Sasa usipokuja kuona mgonjwa, yeye atakaa hivyo akaa hivyo akaa hivyo tu. Simuona mashuka ndio hizo umeanza kuzitoa.
Kama niko na ugonjwa wa roho, niko na kidonda, niko na mambo mingi inahitajika, zingine mingi 90% zimesimama.
Ni hali inayoshuhudiwa katika nyingi za hospitali kote nchini. Katika kaunti ya Nakuru, huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya Nakuru zikitatizika baada ya matabibu na wauguzi wa kandarasi kuanza mgomo wao rasmi hii leo. Wahudumu hao ambao wamekuwa wakifanya kazi baada ya wenzao kuanza mgomo wiki moja iliyopita, wanataka malalamishi yao kusikizwa pia.
Some of us have worked for 5 years in Nakuru County under the contract. We have never received pay slips. There is no any allowances, there is no risk allowances, despite working under the same conditions as those on permanent and pensionable.
Katika kaunti ya Nairobi, matabibu na wauguzi walifanya maandamano hadi katika afisi za Wizara ya Afya kuwasilisha malalamishi yao.
Right now, the super spreaders of COVID-19 are medics because of lack of PPEs. So we are not doing this for ourselves. We are doing this for the sake of the country. And we are saying leaders must provide leadership.
The health of the people of this nation is also important. The dignity of health workers is paramount. The lives of health workers and their family is also important. More important than the BBI.
Baada ya kuandamana hadi afisi za Wizara ya Afya, wahudumu hawa wa afya walifika katika majengo haya ya bunge kuwasilisha lalama zao, wakishikilia kuwa hawatakanyanga hospitalini hadi matakwa yao yote yatimizwe.
We want to condemn hata wale magavana wanaosema BBI is much more important than the lives of our people.
Na vile ambavyo tunasema tunafungua shule na pia tunaanza tu mambo ya kiuchumi, itakuwa ni vigumu sana kujikinga kama clinical officers hawayuko katika kazini.
Na huku mgomo wa wauguzi ukiingia siku yake ya 8, maambukizi ya virusi vya korona yanazidi kuongezeka. Hii leo watu 163 wamethibitishwa kuwa na korona kutokana na sampli 2283. Jumla ya maambukizi nchini ikifikia 82,055. Jumla ya vifo kutokana na korona imefikia 1593 baada ya watu 6 kufariki. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.